Nikifanikiwa kuweka maarifa ndani yako, hekima ndani yako, uwezo wa kuyatawala mazingira yako, ukafanya maamuzi sahihi bila kunitegemea mimi, ukaamua mambo yako bila kunitegemea mimi, manake mimi nimefanikiwa kukufanya wewe kuwa mtoto wangu wa kiroho. Kama nikishindwa kukusaidia kwenye hayo, manake ukiumwa unanipigia simu, mtoto akiumwa unanipigia simu, chochote kinachotokea kwako unanipigia simu, manake mimi nimefeli. Mimi kama baba nimefeli. Kwa hiyo natakiwa nikutengeneze wewe uwe na uwezo wa kusimama vizuri, ukaya control maisha yako. Unakuja tu kuomba ushauri pale ambapo unaona akili zako zimefika mwisho. Ukija kwangu sio sitakiwi nikuombee tu kwanza, nikupe kwanza maarifa kwamba changamoto kama hii ikijaga hivi, tumia kanuni hii na hii na hii. Kibibilia hii ndio kanuni. Biblia inasema hivi, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nini? Nia zenu. Kwa kuna kugeuzwa nia ndani ya Kristo. Ukigeuzwa nia na Kristo Yesu, anakufanya tofauti na ulivyokuwa hapo awali. Mko kwenye dunia moja na watu wengine, lakini namna mnavyotazama mambo ni tofauti, namna mnavyoendesha mambo yenu ni tofauti. Sehemu ambapo mataifa hauzi, wewe ukienda utauza, kwa sababu hauzi kwa sababu ya mazingira, unauza kwa sababu unayo maarifa ya kimungu yanayokusaidia wewe kuendesha maisha yako. Haleluya. Baba yoyote ambaye amelea watoto au mama yoyote ambaye amezaa watoto na kuwalea, alafu litoto likubwa linamwambia mama yake, mama nataka kwenda kukojoa, likubwa, hiyo ni hasara kwa mama, si ndio? Na kwa baba, si ndio? Nimekufundisha ukitaka kukojoa ni huku ukiwa kadogo, si ndio? Nimekuelekeza. Leo na umri huu unaniambia mama nataka kwenda kukojoa, sitakushangaa. Na mimi ni maumivu mazito kama mzazi. Kwa na mimi nasikia vibaya kama mzazi wa kiroho kukuona wewe unakwama mambo ambayo nimeshakupa maarifa tayari, kwamba jambo kama hili usisite kwenda mbele za Mungu. Maarifa huna wakati huo, unaona kuna jambo limekwama mbele yako, usihangaike kunipigia simu, piga magoti, sema Baba, katika jina la Yesu, yupo Roho wako ndani yangu, naomba kwa Roho wako Bwana nisemeshe namna ya kutoka hapa, namna ya kutoka hapa, namna ya kutoka hapa. Unaomba, hekima inakuja, unasikia ndani yako ikikwambia fanya hivi, unafanya, jambo limeisha, jambo limeisha. Uwingi wa matatizo tulionayo tunayopeleka kwa watumishi, majibu yake tunayo sisi, tunayo sisi, tunayo sisi. Nitakuombea utapona ugonjwa leo, lakini kesho kuna engo utakuwepo, mimi sitakuwepo.